فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, je, face lifting inajuzu katika Uislamu? Yaani kufanyiwa matibabu ya kuzikaza ngozi za kwenye uso ambazo zimelainika kutokana na umri mkubwa. Jawabu ya wenye ilmu, binadamu anatakiwa aridhike na kadari ya Mwenyezi Mungu. Binadamu ameumbiwa katika uhai huu abadilike kutoka awamu hadi nyingine, kutoka ngazi ya umri hadi nyingine. Hawezi kudumu mwanadamu katika uhai huu katika hali moja. Lazima ataanzia utoto, kisha ahamie katika ujana, kisha akonge na kuhamia katika uzee. Na hiyo ndiyo kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hilo kuna mazingatio makubwa kwamba ulimwengu huu hakuna kitakachodumu, na kwamba mtu katika uhai huu hima yake iwe ni kutafuta uhai wa milele, uhai utakaodumu katika ujana bila ya kukonga. Na hilo ni kwa imani ya kweli na ikhlasi katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamwomba atuwafikishe sote kuyafikia hayo. Ama kuhusiana na utibabu huu uliotajwa, wenye ilmu wanasema unaruhusiwa katika hali za walioharibika sura kutokana na ajali au kutokana na maradhi. Hao ndio ambao wanaruhusiwa kufanya utibabu wa kubadilisha sura kwa ajili ya kuifanya iwe nzuri baada ya kuwa imeharibika kwa ajali au kwa maradhi. Vinginevyo mtu kutaka kujibadilisha kutoka katika uzee kujifanya kijana kwa matibabu haya, jambo hili halijuzu. Wallahu aalam. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafu na kila balaa na kwa kila maradhi atupe shifa, atuepushe na maovu yaliyo dhahiri na yaliyo siri, na atufanikishe kutenda anayoyapenda na kuyaridhia. Hakika yeye ni msikivu na mwitikivu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.